When you make a prayer and tell God, make me to be like you,
Unapofanya ombi na kumwambia Mungu nifanye kuwa kama wewe,
there are things that you need to consider.
kuna mambo ambayo ni lazima uzingatie.
Number one, for God to make you be like him,
La kwanza, ili Mungu akaweze kukufanya kuwa kama yeye,
it's not just something on a silver plate.
si kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi.
It is something that you have to pay cost.
Ni kitu ambacho ni lazima ulipie gharama.
Number one that you should understand is that he has to take away every filthy things upon your life.
Jambo la kwanza ambalo unafaa kujua ni kwamba yeye anafaa kuondoa kila kitu kiovu katika maisha yako.
It's just like washing a wound.
Ni kama kuosha kidonda, si rahisi.
It's not easy. When again you sing and tell God, nifinyange, unifanye kwa vile upendavyo, the same song again.
Alafu tena unapoimba na kumwambia Mungu nifinyange na unifanye kama upendavyo, wimbo huo huo tena
When he begins to mold you,
anapoanza kukufinyanga utaanza kulia.
you will begin to cry. You will come to pastors and tell pastors, please pray for me because the devil is on me.
Utakuja tena kwa wachungaji na uanze kulia kwa wachungaji, ukiambia wachungaji niombeeni, maana shetani ananishambulia.
That is, God will make you properly
Lakini Mungu atakutengeneza vizuri katika njia yake mwenyewe.
in his own way. He will take you in his theater room.
Atakuchukua na kukupeleka katika chumba cha upasuaji na atakufanyia upasuaji.
He will operate on you. That bad character
Hiyo tabia mbaya
that you have,
ambayo uko nayo
it has to go.
ni lazima iende.
Tell your neighbor that bad character
Ambia jirani yako hiyo tabia mbaya lazima iende.
has to go. There are some characters in us
Kuna tabia zingine ndani yetu ambazo Mungu hawezi akazivumilia.
God cannot bear. He has to work on our character.
Ni lazima afanyie kazi tabia zetu.
Now let me tell you one thing.
Na wacha nikwambie kitu kimoja.
Even if you are gifted,
Hata kama uko na kipawa namna gani, hata kama uko na jina kubwa,
even if you have a big name, even if you are the one who can preach until people get saved,
hata kama wewe peke yako ndio unaweza ukahubiri mpaka watu wakaokoka,
even if you can call fire from heaven like Elijah
hata kama unaweza ita moto kutoka mbinguni kama Eliya na ukashuka chini, bila kuwa na tabia ya Kristo, baada ya kuhubiri,
and come down, without the character of Jesus, after preaching, after taking people to heaven,
baada ya kuchukua watu kuwapeleka mbinguni, ukiwaonyesha njia, lakini utakapokufa kwa sababu ya tabia hiyo mbaya,
showing them the way, but when you die, because of that bad character, you will end up finding yourself in demons,
utajikuta kule kwa mapepo katika kuzimu, na yule pepo atakuja na kukuuliza, karibu sana rafiki yangu, hivi ndivyo ulivyochagua.
in hell. A demon will come and say, welcome, my friend. This is the way you chose. You try to plead with that demon,
Unajaribu kulalamika kwa yule pepo, lakini yule pepo atakukumbusha,
but the demon will remind you, it was only the grace that you are preaching the gospel.
akwambie tu ni kwa neema ulikuwa unahubiri ile Injili, lakini ukweli wa mambo, tabia yako, moyo wako
But the truth of the matter, your character, your heart belonged to me.
ilikuwa ni yangu.
You ask the devil, how?
Utamuuliza shetani, vipi ulikuwa unahubiri?
You are preaching, yes, but you go and lie.
Ndio, lakini unaenda unadanganya.
You preach, yes, you go and commit adultery.
Unahubiri kweli na unaenda unafanya zinaa.
You preach, yes, but you are not faithful.
Unahubiri kweli, lakini haukuwa mwaminifu.
I know your pastors didn't know,
Ninajua wachungaji wako hawakujua, lakini Mungu muumbaji, mimi shetani nilijua.
but God the Creator, me the devil, I knew it. So I've been waiting you here.
Kwa hiyo nimekuwa nikikungojea hapa, na asante kwa sababu umetoka katika ulimwengu.
Thank you for coming out of the world. Look at the people you have taken to heaven.
Watazame wale watu ambao wamepeleka mbinguni, lakini leo nimekuja hapa
But today, I have come here after the death of the physical.
baada ya kifo cha mwili, nimekuja kuchukua nafsi yako, ni yangu.
I have come to take your spirit. It belongs to me. Yeah, you are a good preacher.
Ndio, ulikuwa mhubiri mzuri,
You were singing like Pastor Jeff, dancing, jumping.
ulikuwa unaimba kama mchungaji Geoffrey, ukirukaruka na kucheza,
You were almost hitting the top.
ulikuwa ukienda karibu na huko juu kabisa, lakini tulikuwa tunangojea siku hii.
But we were waiting this day. We knew you.
Tulikujua, tulijua kile unachofanya katika siri, japo ulikuwa unahubiri,
We know what you are doing in the secret. Though you were preaching, but you are the first murmurer.
lakini wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza wa kupenda kunung'unika.
You were pointing fingers at the anointed servants of God.
Ulikuwa unapenda kuota vidole kwa mafuta wa Mungu.
You did not regard the anointing upon them.
Haukutaka kujua yale Mafuta yaliyo juu yao.
In secret you sat and spoke evil
Katika siri ulikaa na kupanga maovu kinyume cha watumishi wa Mungu.
against the anointed servants of God. You were carrying evil thoughts.
Ulikuwa umebeba mawazo maovu.
Today, because you have died, this is not your way.
Leo kwa sababu umekufa, hii sio njia yako.
This is your way.
Njia yako ni hii, na uniambatane na mimi ili twende kuzimu pamoja.
Accompany me. We go to hell. It is in vain when you are in church, but you are not faithful.
Ni bure unapokaa katika kanisa lakini si mwaminifu.
We can sit in this church, multitudes of people.
Tunaweza tukakaa katika kanisa hili watu wengi sana.
We can preach you a word of every kind.
Tunaweza tukanena mambo makubwa kila wakati.
We can change the styles of preaching.
Tunaweza hata tukabadilisha mtindo wa kuhubiri.
We can exchange preachers.
Tunaweza tukabadilisha hata wahubiri.
But if you have not decided,
Lakini kama haujafanya uamuzi, kama haujafanya uamuzi kuweka chini hiyo tabia, utakufa na uende kuzimu.
if you have not decided to put down that character, you will die and go to hell. You are in the church.
Wewe ndio kanisa.
Your body is alive.
Mwili wako ni uhai, haijakufa.
It has never died. Your eyes are so sharp
Macho yako ni makali sana kuangalia mahali dhambi ilipo.
to locate where sin is. You know when I say that, get the revelation. Your eyes locates where there is sin.
Macho yako yanatafuta mahali ambapo dhambi iko,
And the whole body begin to follow.
na mwili wote unaanza kufuata,
The whole body.
mwili wote
Until the body speaks to the spirit.
mpaka huo mwili unaanza kunenea roho.
Spirit, give me a break.
We roho, Bwana nipatie nafasi, nipatie nafasi, ninataka nikamilishe malengo ya mwili.
Give me a break. I want to fulfill the desire. And after that one, the flesh will tell you, just go do it and come repent.
Na baada ya hapo mwili utakwambia enda ukafanye maneno na kila kitu kitakuwa sawa.
How many times you have been doing?
Je, ni mara ngapi umekuwa ukifanya?
The flesh tells you, do it, come repent.
Na mwili unakuambia fanya tena, rudi uje utubu.
How many times have you done?
Ni mara ngapi umefanya hivyo?
You have even done yesterday.
Umefanya hata jana, hata hii asubuhi ya leo umefanya hivyo, na umeketi hapo kwa sababu mwili unakuongoza mahali ambapo si sawa.
Even this morning, you did it. And you are seated there because the flesh is leading you to the wrong place. Today I'm talking about crucify your body.
Leo ninaongea kuhusu kusulubisha mwili wako.
Crucify your body.
Kusulubisha mwili wako.
Samson alikuwa anaweza kung'oa malango gate. Ile yako Pastor Eliza, unajua? Akitaka kuingia pale kwako abishi. Si lazima abishe. Kama hapo ndio Wafilisti wanaishi, hakuna haja abishe, anang'oa hiyo gate. Unasikia tu ameshika hiyo gate na anaing'oa na anaitupa. Samson. Samson alipokuwa akimtumikia Mungu, wacha nikwambie kitu ambao Roho wa Mungu amenipatia revelation. Ndio Samson amekuwa anointed. Anajua vizuri ya kwamba nguvu zangu ziko katika nywele na ana misuli. Mnakumbuka vile maandiko yanasema katika Waamuzi, Samsoni baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu, he took the jaw of a donkey
Alichukua taya ya punda
and killed the Philistines.
na akawaua Wafilisti.
He killed them.
Akawaua.
But as Samson was doing it,
Lakini wakati Samsoni alipokuwa akifanya, kuna siku alikutana na Delila.
there is a day he met Delilah. And his parents had told him, please don't marry in our enemies.
Na wazazi wake wakamwambia, tafadhali usioe msichana kutoka kwa adui zetu.
These people are our enemies.
Hawa watu ni adui zetu.
Don't marry there.
Usioe huko.
But the day Samson saw Delilah,
Lakini ile siku Samsoni alikutana na Delila, huu mwili
this body began to speak to Samson.
ukaanza kunena na Samsoni.
Listen, Samson, there is no problem.
Nisikilize Samsoni, hakuna shida, unapigana, pigana, hauna shida.
You fight. Fight. You have no problem. But listen, I need Delilah.
Lakini sikilize, ninamhitaji Delila.
That is flesh.
Huo ni mwili.
Samson goes and fights.
Samsoni anaenda anapigana, lakini akirudi mwili bado unaendelea kumtongoza Samsoni.
But when he comes back, the flesh is convincing. Nyamaza bwana usikie matendo ya Mungu. Samson tried.
Samsoni alijaribu, akajaribu,
He tried. And when the enemy saw,
Lakini yule adui, una wakati adui alipoona kwamba huyu mwanamume ana shida fulani kupitia mwili wake,
that this man has a weakness through the flesh, I will pass through that.
akasema nitapitia huo udhaifu wa mwili wake, nitamkaba hapo hapo,
I will capture him and I will put him and fix him.
na ninajua vile nitakavyomweka sawa sawa.
And the Bible says, Delilah began to convince Samson.
Na maandiko yanasema Delila akaanza kumshawishi Samsoni,
Tell me,
niambie hizi nguvu ulizonazo zinatoka wapi?
where do you get this power? You man, you are so aggressive.
Wewe naona unakaa na nguvu sana,
You are so strong.
unakaa umejaza jaza, una nguvu sana.
There's a time even she tried to tie him
Kuna wakati hata alijaribu kumfunga,
kwa kitanda. Akamwambia Samson, njoo hapa. Samson alifanya tu hivi. Hivi zikatoka. No matter the title that you have,
haijalishi cheo ulicho nacho,
but if you're not careful with this flesh,
lakini kama hautakuwa makini na huu mwili,
the devil will dislocate you.
shetani atakutoa katika mahali pako pasawa.
The devil will bring you down.
Shetani atakuleta chini.
It went by and by
Iliendelea hivyo na hivyo
until Samson was convinced.
mpaka wakati Samsoni alipokuwa ameshawishika kabisa, na akasema, hakuna shida, hata kama wazazi wangu wameniambia, hiyo si shida.
There's no problem. Even if my parents have told me, that's not a problem. The flesh convinced Samson.
Mwili ukaendelea kumshurutisha Samsoni.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Delilah was in flesh.
Kwa sababu Delila alikuwa katika mwili.
So she was working on the flesh of Samson.
Kwa hiyo alikuwa anafanyia kazi mwili wa Samsoni.
Kuna mtu anapata kitu? Ama mnalala? And then kikakuja kikaumana. Kilieleweka ya kwamba mwili, maandiko yanasema apandaye katika mwili atavuna katika uharibifu. Huu mwili ukicheza tu nao, usipoutiisha, huu mwili utakufanyia kazi. Na kuna siku ambayo utafanikiwa unaposikiza mwili. That is why
Hiyo ndio sababu
kuna watu utasoma, the Bible says that Jesus suffered in the body.
Biblia inasema kwamba Yesu akapata shida katika mwili,
He crucified the body.
akasulubisha mwili wake.
Why?
Kwa nini?
You must crucify the outer person.
Ni lazima ukasulubishe mtu wa nje.
Your body is an earthly man.
Mwili wako ni mwanadamu wa dunia hii.
This is a mortal man.
Huyu ni mwili tu, mwanadamu wa kawaida.
He came from flesh.
Alitokana na mwili.
So he liked the things of this world.
Kwa hiyo anapenda sana vitu vya ulimwengu huu.
Tunaona mwili ukiona chakula unataka ukule chote, ijapokuwa tumbo ni ndogo. Lakini mwili ungetamani ya kwamba hicho chakula chote kiingie hapo ndani, hata wengine wasipate. Nani asha experience kitu kama hiyo? Hawezi inua mkono. Hawezi. Wakati una njaa, pastor unapika, lakini unasikia ni kama tumbo inakwambia chakula ni kidogo. Hii chakula ni kidogo, ongeza, ongeza maji, unaongeza, ongeza tena, unaangalia. Yaani mwili hautosheki. Hata maji yakijaa, mwili utakwambia transfer hiyo maji kwa sufuria nyingine. Lakini hicho chakula kikifika mezani, utakula tu matonge matatu, jiulize, na hii ugali nitapeleka wapi? Tena mwili unakwambia, na ushakula umeshiba, mwili unakwambia sikiza, hapo umekula na umemaliza, usiamke, naomba kutulia. Na ukitulia hapo, ukiinuka tena unakwambia endelea kidogo. Flesh speaks loudly.
Mwili unaongea kwa sauti kubwa.
If you don't subdue the flesh, usipotisha mwili, mwili utakutisha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ulipoamka tu hivi, kuna kitu mwili umekuambia wewe usahau kuniosha. Ukajikuta uko kwa bafu. Hukutosheka, ukamaliza, usahau kunivalisha nguo. Ukakwambia na kuna yale mafuta yale ya Vaseline, tafadhali nipake. Ukachukua.
Ulipomaliza tu mwili unakuambia sikiza, baada hiyo naomba tafadhali chai na mahamri matatu tu leo. This is flesh.
Mwili.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
Ulipomaliza kunywa tu chai na mahamri matatu, unakuambia na usijaribu kunitembeza, ita pikipiki. Ita pikipiki, sitoki hapa mimi. Hivi viatu ulivyonivisha umepiga rangi, vitashika mavumbi. Na wewe unasema eh. Unaita pikipiki, mwili una command, unakalia pikipiki. Pikipiki mwili unakuambia ambia huyo mtu wa pikipiki aende haraka. Unaambia mtu wa pikipiki wewe songa haraka. Huyo si roho, mwili. Body commands.
Mwili unashurutisha.
Kuna siku mwili uliongea na Yesu. Yesu akasema, au nasikia mwili ni mdhaifu, lakini roho inapenda. Kwa hivyo si wewe wa kwanza, hata Yesu aliusikia. Alafu acha nikwambie, nikupatie siri nyingine. Yesu mwana wa Mungu kabla aende asulubiwe, alienda Gethsemane kuomba. Akaenda akauliza, Baba, haya mambo yamenikutaje haya ya kwenda msalabani? Hiki kikombe, sikia mwili, hiki kikombe Baba. Unajua Yesu alifanya kihekima. Hiki kikombe Baba, kama ni mapenzi yako nikakikunywe. Unasikia? Kama ni yani alikuwa anasema Baba, kweli yani kweli umekubali ukiwa mbinguni kwamba mimi mwanao niende msalabani? Ai, ndio akatumia tu neno kwamba kama ni mapenzi yako nikunywe hiki kikombe, kwa sababu mwili ulikuwa unamvuta, unamwambia mimi msalabani naitwa siendi hapa, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi nijue kama uko hapa. You must subdue your body.
Ni lazima utiishe mwili wako.
You must command it.
Ni lazima ukaushurutishe.
You must crucify the body.
Ni lazima ukasulubishe mwili wako.
Without crucifying the body,
Kwa sababu pasipo kusulubisha mwili
you are in trouble.